Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Utakubaliana na swala hili?
Takubali moja kwa moja, kwa sababu viko vitu vibaya zaidi vinapitishwa, na nadhani watu hawajapewa elimu kuhusu swala la bangi. Kama watu wangepata elimu ya bangi, wasingeendelea kung'ang'ania kuona bangi ni kitu kibaya sana kuliko hata madawa ya kulevya mengine kama unga nini. Ina maana gani? Kwa mfano sisi tunaiga sheria kutoka nchi za wenzetu. Tumeiga sheria kutoka Uingereza, tumeiga sheria na ustaarabu kutoka nchi za dunia ya kwanza. Lakini wale ambao tuliiga sheria na ustaarabu wao, kenda kwenye nchi zao leo wanapiga marufuku vitu vingi vibaya, rushwa, wanapiga marufuku mambo mengi maovu, lakini sehemu nyingi bangi wameruhusu. Baada ya kufanya utafiti wakagundua kumbe bangi madhara yake ni kidogo sana, ni kama vile pombe. Pombe pia ina madhara makubwa, lakini inategemea na mtumiaji na umetumiaje. Kwa hata bangi inategemea pengine wewe haikutaki, huwezi kuendelea kuitumia. Lakini kuna mwingine ambaye inamuendea vizuri tu, na vile vile aina ya utumiaji. Yuko mtu ambaye pombe akinywa bia 2 yuko fresh, akinywa bia 10 anakuwa chizi hapa hapa. Sasa leo hii kwenye nchi kama hii tunaruhusu vitu kama viroba wa shilingi 300 CZ, tunaruhusu vitu pombe kali za ajabu ajabu, takataka za kila aina, lakini sisi hapa tunakuwa wa kwanza kukataza bangi. Leo hata akitokea bodaboda kaendesha pikipiki bahati mbaya akapata ajali pale barabarani, kitu cha kwanza watu wasema kama alikunywa viroba, alikunywa pombe, watasema bangi zao hizo. Japo mtu mwingine bangi yenyewe haijui. Kwa hiyo kinadharia bangi imejengwa kama ni kitu kibaya sana sana sana, lakini wakati huo ni kitu ambacho ni cha kawaida sana kwa mtu ambaye kinamfaa. Yuko mwingine akimfaa na mwenyewe hawezi kuendelea nacho. Kwa sababu kumbuka leo tunalalamikia sigara, tunasema sigara haifai, sigara si inaua na nini, tunatoa kila aina ya maono kwenye sigara kwamba watu waiache. Lakini sigara hii ukiivuta unaweza kupata, unakuwa nicotine, unapata kansa, vitu vingi, madhara yake ni maana moja kwa moja kifo. Lakini bangi utasikia mtu akwambia bangi bana achana nao, utafanyaje? Atakwambia utakuwa kichaa. Sasa fikiria ukichaa na mauti, kipi kibaya? Hata kama ni kweli bangi inatia kichaa, lakini sigara inaua, kiroba kinaua. Ndio maana leo wanatoa mifano hai kwamba unaumwa kupata malaria, unapelekwa hospitali, daktari anakuandikia dozi, alafu anakuambia usinywe pombe, usifanye simu na hivi, lakini hawezi kuzuia usivute bangi. Haihusiani na hicho kitu. Ina maana ni kitu ambacho ni mmea ambao moja kwa moja unatoka shambani, unauvuna, unakwenda kuutumia mdogo, tofauti na vitu kama tumbaku inatoka shamba, inaingia si kwenye viwanda, inapitishwa si kwa vitu gani, mpaka unakuja kuvuta ishakuwa na kila aina ya sumu. Ndio kama hizi pombe zinavyokuwa. Kwa mimi nadhani swala la bangi, kuna nchi kama Morocco mfano. Morocco ni nchi ambayo ni ya Kiislamu, si unafahamu? Ni nchi ya kifalme, ni nchi ya Kiislamu. Lakini Morocco asilimia karibu 30 ya uchumi wao wanategemea bangi. Kutoka kwenye maeneo ambayo ya sehemu zao za kilimo cha bangi ni maeneo makubwa sana. Wanalima, wanauza ndani na nje ya nchi yao, wanaingiza kodi nyingi, wanalipa serikali yao inazidi kujiendesha kwa sababu wamekataa unafiki. Lakini sisi hapa yetuponza ni unafiki tu, kwa maana kusema bangi mbaya, lakini wakati huo ukienda pale bandarini zinaingia rizla. Tunafahamu rizla? Makontena kwa makontena yanaingia, yanalipa ushuru, yanalipa na kodi. Lakini je, leo kuna duka gani ambalo linauza tumbaku ya kunyonga? Hakuna. Kwa hiyo maana watu wanatumia zile rizla kunyongea bangi tu, na serikali inachukua kodi pale, inajua, na mashamba ya bangi yanalimwa na serikali wanajua, na wanaolima wengine viongozi. Kwa hiyo mimi nafikiri ningeruhusu ili tuweze kujengea mazingira maalum, pengine maeneo maalum ya kuvutia, unajua, na unalipia kiasi gani. Ingekuwa hata watu pengine wasingevuta kwa wingi kama wanavyovuta leo, kwa sababu leo hiyo watu wengine wanaishi kwa kitu kinazuiliwa kikoje, ndio wanajaribu hapo. Ile ingekuwa iko free, mtu angesema niamue ni cheki poa. Lakini mimi nadhani ingekuwa na faida zaidi kuliko hasara kama ingeruhusiwa. Lakini kipindi hiki kinapozidi kukatazwa inaingiza hasara kwenye kukosa kodi ya serikali, lakini pia kusababisha watu waitesti ikoje hii, mwisho wengine wanaathirika na wako ambao wanaenda kujivutia chooni kwa sababu ya uoga tu wa sheria. Mwisho wa siku ndio wanaenda kudata. Na kama ingekuwa na maeneo maalum, nadhani kama wanafanya wenzetu tungeweza kutumia bangi kupata kujenga nchi yetu kwa vitu vingi.
ICT.
Tunataka pesa.
The care from cash.
ICT.
Is the care from cash.
Yeah, okay, karibuni sana, karibuni sana wote nyinyi mnaotutazama hapa. Hawa ni wanafunzi wa ICT, ni wadada wako watatu. Hawa wadada bwana wanatafuta field. Field ni ICT wa certificate, yani Level ya certificate, ngazi ya certificate, ambao tayari wanamaliza mwezi wa 8 tarehe 15 wanatakiwa waende field. Sasa kwa wale wote ambao mnahitaji watoto wa field hapa jijini Dar es Salaam, nyie wenye ofisi zenu, hawa ni ICT wanaojua, wanakuja field kwa miezi 3. Mimi naitwa Fabidigo, mwalimu wa ICT katika chuo cha St. Mary Training College. Leo nipo nao hapa nawatangaza. Asanteni sana. Kama mtakuwa mnawahitaji, mtaandika namba hapo kwenye kideo chetu, zinakuwa zinapita namba zangu, mtanipigia simu ili tu muweze kunitafuta mimi niwaletee hawa watoto au warembo hawa au wataalamu wetu hawa ambao mnawaona mbele hapa. Asanteni sana, asanteni sana. ICT.
Ezekiel Communication.
ICT?
Ezekiel Communication.
Yes, ICT. Okay, karibuni sana, karibuni sana nyie mnaotutazama hapo mlipo. Ukiangalia hawa watu watatu walioko mbele yangu au nilionao hapa ni wanafunzi wa ICT, watoto wa kiume hawa vijana JZ hawa ambao wanajua sasa ni wanafunzi wa ICT certificate, ngazi ya certificate, waishamaliza masomo ya darasani mwezi wa 8 tarehe 15 16 mwaka huu wanahitaji kwenda field. Kwa hiyo basi wako Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, wanasoma chuo cha St. Mary Training College kilioko hapa Buguruni Sheli. Tunawaombea field makampuni yoyote wanaohitaji watoto wa network, computer graphic, basic computer application, masuala Excel, Publisher, Word, kuna digital marketing, jinsi gani ya kuongoza mitandao ya kijamii, yes, social network, yani social media. Tunawakaribisha kwa kunitafuta mimi kwenye namba hii kama mwalimu wa ICT ngazi ya certificate, kwenye namba hiyo ambayo inapita kwenye kideo hapo. Tunaomba muwatafute au mnitafute mimi kuanzia sasa ili tu waweze kuja field jijini Dar es Salaam. Tunatoa kwa jijini Dar es Salaam. Asanteni sana.
Tujenge barabara, tuweke madawa hospitali, vitu vingi. Sasa vyanzo vya uchumi ndio kama hivi. Bangi inalimwa na inauzwa kweli kweli. Lakini ni unafiki tu wa watu. Wabunge wanavuta bangi asilimia 70 80. Mawaziri wanavuta bangi mpaka kwenye ofisi zao. Lakini wakija huko bangi haifai, haifai, ni unafiki tu wa Tanzania ulivyo. Ndio maana unashangaa mtu anakuambia bwana mimi Muislamu sala tano, nyuma ya nyumba anazini, ana mademu wengi tu. Mimi mlokole lakini wakati anazini na wanakwaya. Mimi si Muislamu anakula kitimoto. Kwa hiyo ni unafiki, unafiki wa Kitanzania sisi si wa kweli. Ndio sababu mpaka nchi yetu inashindwa kwenda mbele sababu ya unafiki tu. Sio, umeelewa? Lakini tukiacha unafiki tukasema bana mimi bana natumia bangi. Sema. Sasa kama una mafamilia yako, unafanya maisha yako, una shida gani kuogopa? Lakini kama unafanya vitu ambavyo havieleweki, hata kama unakunywa maji na kutia ukichaa hayakufai. Sio, umeelewa? Hata kama soda ukinywa na kutia ukichaa haikufai. Kwa vitu kama nadhani mimi ningesema bwana, turuhusu lakini tuwekee mazingira, turuhusu watu walime, sababu leo hii mkulima wa bangi anaweza kuwa na hela kuliko hata analima mahindi. Umeelewa? Anajenga, anafanya, wakulima wa bangi wana hela kuliko hata wanalima mahindi na michele. Kwa hiyo tungeweza kuwaruhusu watu kaa leseni, wakauza nje, wakauza ndani, wakajenga nchi yao, inawezekana kuliko kuweka unafiki nafiki tu wakati vitu tunavitumia. Yeah.
Tuzungumzie katika upande wa nini? Tuzungumzie katika upande wa Morogoro.
Yeah.
Tuzungumzie katika upande wa Morogoro. Je, ukiamua kuacha muziki, utaamua kufanya biashara gani?
Kwa Morogoro. Mimi mkweli, mimi siwezi kutoka nje ya kilimo na ufugaji. Biashara kubwa ambayo mimi nafikiri ni ya maana kabisa ni ya kuwalisha watu wa Mungu. Kwa sababu si tu kwamba unapata hela mimi, lakini hata kwa Mungu unapata baraka sana. Kwa sababu kama unalima chakula, unafahamu njaa ni kitu kibaya sana, au vipi? Mtu akala akashiba, ina maana tayari wewe kuna kitu fulani umejitengenezea. Si tu kwamba unapata pesa, lakini pia unajenga imani kwa Mola wako. Si umeona bwana? Kwa hiyo nadhani kilimo na ufugaji ni kitu ambacho ningekifanya na kifanya kwa nguvu zaidi baada ya kusema niachane na muziki. Sababu ndio biashara ambayo kwa mimi ni huria, ni halali, naifanya muda wote ninaotaka, afu haina stress. Sababu nafanya kile ambacho hata kwenye maandiko kipo. Watu waliofanya hivyo walibarikiwa sana, kina Abraham na watu wengine huko zamani. Kwa ningefanya kilimo na ufugaji, ndio kitu pekee ninachokipenda.
Nafahamu wewe ni mlimaji mzuri
Okay. Yes, wana Fabidigo TV, karibuni sana katika siku hii ya leo, siku ambaye nawaona watu wengi wananisikiliza wakiwa kwenye simu zao na wakiwa kwenye laptop zao. Tumetoka kumsikiliza msanii mkubwa, msanii nguli anaitwa Afande Sele. Afande Sele, naicheza karata dume ili nini nini, hohe, mimi ni msanii, mimi ni msanii, kioo cha jamii, kioo cha jamii, mimi naona mbali kwa darubini kali. Hizo ni ngoma zile kali kali za Afande Sele. Afande Sele, mtu wa Morogoro ambaye hapendi kuoa, anasema kwamba bangi ni mti kama miti mingine tu, alafu umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Wewe nani kiongozi wa Tanzania unayesema bangi hautaki wakati tena unazitumia ukiwa bungeni? Hayo ni maneno ya Afande Sele, msanii mkubwa sana Tanzania, mwana hip hop ambaye kama hujawahi kumsikiliza Afande Sele ujue wewe hujui muziki hapa Tanzania. Unasema hivyo, mimi kama Fabidigo nimekuja hapa nimetoa komenti kidogo kwamba anachokiongelea jamaa ukimsikiliza kwa akili usije akachukulia kwa vile yeye anatumia. Kuna pointi ameongea, amesema kwa mfano kama wewe umeona maji au soda unakunywa inakusumbua, inakuletea tumbo kunguruma au kufanya kitu fulani, si achana nacho, sio kukataza watu wanaokula. Ametolea mifano ya watu wanaoswali sana na wanaosali sana na kila siku kwa Mungu, sema haleluya haleluya, Bwana Yesu asifiwe, swala tani, lakini utakuta ni mchawi usiku, anaroga, anapeperuka, anapanga ni kila siku kwa waganga vienyeji, lakini kama sivyo ni mtu mwenye choyo, ni mtu mlafi au sio, au ni mtu yule ambaye anatongoza watoto wa shule au watoto wanafunzi au wanakwaya, au kama ni shehe ndo anatumia ushehe wake kwa ajili ya kukandamiza vitoto vidogo, ili anatumia lile jina lake la kuwalaghai watoto wa watu. Hapo naongelea umalaya. Kwa hiyo basi watu tunajificha kupitia kwenye kitu fulani. Bangi, hata mimi Fabidigo hapa, kama unanijua Fabidigo, bangi ni mti kama miti mingine. Mimi naweza kusema hivyo. Kwa nini ulete nuksi kwenye chakula alichoumba Mungu? Bangi ni mmea. Wewe kama unavuta vuta, lakini kama hazipendi achana nazo. Mimi naweza kusema niko na Afande
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.